Bana, imebakia siku moja tu kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo wakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya mabingwa watetezi wa Tanzania Young Africans. Na kama tunavyofahamu kuwa katika mchezo huo Simba Sports Club ndio klabu ambayo itakuwa klabu mwenyeji kwenye mchezo huo wapo kesho kutwa, huku akiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo wa mwisho aliweza kucheza dhidi ya Young Africans ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yalifungwa na Enoch Inonga pamoja na Kibu Dennis. Lakini kuelekea katika mchezo huo kuna jambo kidogo ambalo limekuwa la tofauti na ambalo hatujazoea kabisa kuliona kwenye mchezo huu mkubwa. Na jambo lenyewe ni kuwa tumezoea kuona zikiwa zimebaki siku chache, mfano kama hivi ilivyobaki siku moja kuelekea mchezo huo, tiketi zote za mzunguko basi huwa zinakuwa sold out, nikimaanisha kuwa zote zinakuwa zimeshauzwa au zinakuwa zimekaribia kabisa kuisha. Lakini sasa kwa kipindi hiki imekuwa tofauti, kwani kufikia majira ya asubuhi klabu ya Simba walitoa takwimu za uuzwaji wa tiketi hizo za mzunguko na kuonesha kwamba mpaka sasa mauzo ya tiketi hizo yamefikia asilimia 42 tu, yaani hata asilimia 50 tu bado haijafika, na hapo imebaki kesho tu mchezo kuchezwa. Sasa hii kidogo imezua sintofahamu kwa baadhi ya wapenzi wa soka hapa nchini na maswali yamekuwa ni mengi. Je, dabi hii ndo imeanza kupoteza mvuto wake au miemko ya watu kuhusiana na dabi hii ndio umepungua kabisa? Kwa sababu hata ukiangalia siku ambayo mchezo huu utapigwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo asilimia ya wafanyakazi wengi wanakuwa wapo nyumbani. Sasa nini kinaendelea mpaka mauzo ya tiketi ya mzunguko kuwa machache kiasi hiki, na huku ikiwa imebaki siku moja tu kuelekea mchezo mkubwa kama huu hapa nchini kwetu? Mimi ni Florence na ahidi kukupa updates zote kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo na taarifa nyingine za kimichezo. Hii ni Wolves Sports, usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo.